Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, tunashukuru tena kwa muda ambao tangu mchana tunazidi kuwa katika vipindi mbalimbali. Msamahani kwa wandugu ambao walikuwa wakisubiri kwa hamu kipindi cha uchambuzi wa siasa, nasi tulipitisha muda kidogo kufatana na majira na mtandao haukukuwa mzuri kwa mwaliko ambao tulipaswa kuwa naye. Kwa hiyo tunaomba msamaha kabisa kwa wale ambao watatufata en direct Radio Television Ngyoku Kinshasa, na kwa sasa tuko East Africa tukijaribu tena kwa uchambuzi wa siasa kuhusu vita vya Kongo. Si mwingine Biosaa ambao niko pamoja nanyi ndugu Hamisi, na wasalimu na shukrani ni kwamba tuko bega kwa bega, tano kwa tano katika vipindi vyetu, na kwa leo tena tunarudilia yule mchambuzi wa siasa wa East Africa ambao kwa sasa anapatikana katika nchi ya Amerika. Atakuwa pamoja nasi hewani akichambua siasa kuhusu nchi ya Uganda ya Yoweri Kaguta Museveni na siasa ya Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Na kwa hiyo tunaenda kwa haraka kabisa tukimwalika mwalikwa wetu. Jambo mwalikwa.
Jambo baba mwandishi wa habari, habari yako?
Tumepoa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Tunaenda kwa haraka kabisa. Tunakuja na swali kubwa kwa sababu tuliona tukuulize huo mchambuzi wa siasa. Museveni tayari anakuwa na mapatano sana na Felix Tshisekedi, rais wa Kongo, na wanatazamia kwa siku zijayo, labda kwa mwezi huu ambao tutaanza, yani mwezi wa Februari, Rais Felix Tshisekedi ataandaa safari kwenda huko mashariki mwa Kongo, na wataingia na Museveni pamoja, wakifika Beni na wataingia Ituri. Unaonaje siasa ya Museveni na Rais Paul na Rais Felix Tshisekedi? Je, ni unafiki? Ni ukweli? Patakuwa neno mzuri? Tutarajie nini kwa Museveni? Unaweza kutujibu namna gani?
Na shukuru sana baba mwandishi wa habari kwa kunipa na nafasi, nashukuru sana. Kwanza, kitendo hiki nilivyokisikia mimi ni kitu kimenipa huzuni sana, huzuni sana. Na kwangu mimi, kwa mzee Museveni, kwanza moja, rais wetu wa Kongo, Rais Tshisekedi awe makini sana, awe makini sana.
Kwa nini makini?
Kuna sababu East Africa hawa wote ni kutuzunguka, hawa wote ni kutuzunguka. Baba mwandishi wa habari, nataka nikuulize kitu moja fulani hivi, wewe unaamini wazungu wanatupenda?
Hapana, wazungu hawatupendi.
Ila wazungu hawajawahi kutupenda hata siku moja.
Hapana.
Na tajiri akiwa anakaa sehemu fulani, hakuna hata siku moja anaweza akapendwa, hayupo, ila anaweza akatumiwa kwa sababu ya mali yake. Maana yangu Kongo inaweza ikatumiwa kwa sababu ya mali ya Wakongomani, si kupendwa. Museveni hajawahi kuipenda Kongo hata siku moja, na Museveni rais wa Uganda hana muda wa kusema kama atamaliza hii vita. Hiyo kitu kenye ambacho naweza nikazungumzia sana ni rais wetu wa Kongo awe na msimamo. Kumbuka kikao cha kwanza rais aliondoka, rais wa Kongo alienda Uganda. Ukiifata ile clip yenye ambayo walizungumzia, Museveni alikuwa anagusia Beni, alizungumzia Beni sana. Wakongomani wengi walijiuliza, yeye ni mtu ambaye anaenda kumsaidia Tshisekedi, na alienda, sio Tshisekedi alitaka Museveni askari wake waingie Kongo, ila Rais Museveni alikuwa anadai kama waasi wa Uganda wapo Kongo. Kwa hiyo Rais akaona hiyo isiwe kesi, kama wapo haya, wewe njoo uwachukue hapo walipo. Hii ni siasa Tshisekedi rais wetu aliitumia, lakini leo tangia Uganda ingize kikosi Kongo miaka mingapi?
Ni miaka kadhaa.
Hatujawahi kuona hata mwasi moja. Rais wa Uganda kikosi chake kipo, haja mwasi moja hatujawahi kumwona hata mmoja, hatujaona. Leo hii tena mara ya pili waende wakutane, waende mpaka huko Mabutembo, wanaenda kufanya nini?
Ni kama vile wanaona rais wetu huwa akili yake ni ndogo, msamahani kwa kusema hiyo, kwa kuwa wanamdanganya sana. Kagame anamdanganya, Museveni anamdanganya. Kwa nini rais wetu hafungue macho kabisa? Je, ni wazungu wanataka hiyo au binafsi yeye haone hatari yao wandugu Watusi kama vile Museveni pamoja na Kagame? Kwa nini rais anakubali kila kitu kutoka kwa hawa wapinzani wa Kongo?
Mimi naweza nikachambua kwa haraka haraka. Museveni ni mtu mwenye ambaye yupo kwenye maslahi. Rais Museveni wa Uganda anatumia siasa ya Wamarekani, ile tunaita silent killers. So kwa hiyo hatumii nguvu sana, yupo kwa kujua Kagame anafikiria nini na yupo anajua rais wa Kongo naye anafikiria nini. Kwa hiyo kunakuwa maneno anakuwa anaondoa kwa Kagame, ni kumdanganya rais wetu wa Kongo Tshisekedi. Rais Museveni hakuna kitu chochote anaweza akabadili Kongo, hakipo chochote, hakipo, hakipo. Huyu ni kumsumbua tu.
Na rais wetu alipokuwa Uganda walisaini mikataba, wanasema kwamba Rais Yoweri Kaguta Museveni atachukua barabara akitengeneza upande wa Beni, Butembo mpaka upande wa Paida, wakiteremkia Mahagi mpaka kufika Ituri, na atapatanisha hiyo barabara kutoka Ituri ipatane na ya Beni. Kwa nini rais anaweza kukubali Uganda ifanye barabara na si nchi tajiri kama sisi Kongo? Kwa nini?
Mtangazaji wa habari, nashukuru sana. Na mimi hapo hapo kuna swali hivi nikuulize, Uganda ina barabara?
Hakuna. Uganda nayo ni tatizo sana ya barabara.
Mimi nina mdogo yangu anafanya kazi ya truck, anaendaka Uganda sana. Kuna video nikipata muda atakurushia barabara ya Uganda uione. Uganda kuna barabara. Maisha ya Uganda ni mbaya mno. Maisha ya Uganda ni mbaya. Waganda wenyewe ni kila siku wanalalamika, Waganda wenyewe. Je, anaweza kuja kututengenezea sisi kwake anashindwa kutengeneza?
Tatizo hiyo.
Kwenye boda, ukiangalia hata boda ya Uganda na nini ni udongo, hakuna hata lami, hakuna chochote, hata gravel haipo, hata gravel ile tu ni udongo kwa udongo tu hakuko. Ndio huo tu. Sasa yeye atoke kule kwake haja tutengenezee sisi. Hii ilikuwa ni kupumbaza kwa pumbaza Wakongomani. Ilikuwa ni siasa, waliona kama akiingia moja kwa moja kutakuwa na utata, kutakuwa na utata. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu ya kuwapumbaza. Barabara tangia alianza kutengeneza barabara, sasa namiuliza nyewe waandishi, barabara imefikia wapi? Imefikia wapi? Hakuna cha barabara. Alichokifanya Museveni pale yeye ni kwenda kuchukua mali rasmi ya Wakongomani na apate yeye mwenyewe kujifanisha yeye mwenyewe, sio kwa sababu ya kusaidia Kongo, hapana. Wale wasi wa Uganda, wale wasi wa Uganda wale sio wasi, wale wakatengenezwa na yeye mwenyewe Museveni. Wale wasi wale wa Uganda ni wasi wa yeye mwenyewe Museveni. Nataka nikwambie kitu kimoja. Uliona kitu kiliotokea hapa Marekani?
Kitu gani?
Kitu kiliotokea Marekani, ule moto uliotokea California.
Ndio.
Unauona ule moto?
Ndio.
Siasa ni kitu kibaya. Ule moto Kila mtu anaongea kivyake. Wengine wanasema huenda ndo sababu ya ushoga, wengine wanasema sababu ya mazambi yamepita, wengine wanasema wanaume ndo hivyo. Kila mtu aliongea kivyake, lakini kiukweli ule moto si hivi. Nikuulize, watu waliofariki pale ni wangapi? Hawani watu wafikia hata 1,000 hivi. Mungu anaweza kaangamiza watu 70 au 30?
Kuangamiza yale ni wote atawaangamiza kama Sodoma na Gomora.
Haiwezekani. Hao watu ni kidogo, lakini huu moto ni moto kama siwezi nikaingilia sana huku, ni wa kisiasa. Ni wa kisiasa, ni wenyewe wanajua. Hiyo sio mada hiyo, wanajua kwa sababu hata bima ya moto, yani ikiwa kama nyumba yako ukiunguliwa bima hiyo unini, wale kama nyumba yako inaungua, wale wanaweza kukulipia nyumba. Ile bima ilikuwa imeshaondolewa. Sasa hatukwendo, hiyo ni mada mengine hiyo. Kwa hiyo mada yangu mimi hii, rais wa Uganda, wale waasi wapo pale, anawajua, aliwatengeneza. Inaweza kafikia muda fulani, kwa mfano Waganda wakasema bwana Museveni aondoke kwenye madaraka. Ana uwezo wa kuambia kuongea nao wale waanze kuleta vurugu Uganda na kuwaleta kwenye boda, wanaanza vurugu. Unaona? Ana muda wa kufanya kitu kama hicho. Hii kitu Tshisekedi na Joseph Kabila alikifanya Kongo. Joseph wao wa 23 alifanya. Ule wakati wa uchaguzi uwepo, ni lazima uchaguzi. Akaona basi siwe tabu. Mwaka wa uchaguzi ndo wao wa 23 ndo wakakinukisha kweli kweli. Wakakinukisha kweli kweli. Uchaguzi ulifanyika. Uchaguzi haufanyika. Anasema hapana, tupeleke uchaguzi mbele. Yeye akaendelea kudumu kwenye madaraka. Hivi vikosi hivi vyenye ambavyo mnavisikia viko kwa sehemu sehemu kote, wote kwa 23 wote ni vikosi vinaandaliwa. Hawa ni hawana lolote wa kupata silaha, wanapewa silaha na serikali. Waache kutusumbua. Sisi ndio tunaumia, sisi ndio tunakufa.
Sasa kwa upande wako imeonekana kwamba Museveni anatoa vikosi vya majeshi kwa kuingiza ku M23, hiyo M23. Huyo huyo Museveni anatoa vikosi kwa kusaidia government ya Congo. Huyo huyo Museveni anatoa vikosi kwa kuingia ku ADF NALU. Sasa hapo rais wetu Tshisekedi au wafanyasiasa hawa maofisi za kutafuta mahabari hawajawahi kutambua ya kwamba Museveni anamchezea rais wetu wa Kongo. Na kwa nini ikiwa rais amejua, kwa nini hakamata azimio ya kuachana na hawa wandugu ili atafute wapi anaweza pata msaada kwa kutafuta amani katika nchi yetu ya Kongo? Unaweza sema nini mchambuzi?
Mimi nadhani mwandishi wa habari, nataka nikwambie ukweli ubakie nao. Nataka nikupe mfano mmoja kama bado hauwezi ukapoteza kumbukumbu. Mauaji ya Rwanda, pale Rwanda kulikuwa mauaji yaliyopita ile ya nini tunayajua. Yale mauaji aliyoshutumiwa pale ni Mfaransa. Akasema Mfaransa ndio alichochea yale mauaji. Ni mfano nakupa, lakini hiyo si ukweli. Mauaji yale yalikuwa yanachochewa na Kagame mwenyewe kwa sababu yaonekane kama Watusi wanaonewa. Hiyo ilikuwa ni mbinu ya kuingia yeye huko. Unaona? Kwa hiyo swali lako sasa nirudie. Ili swali unayouliza, wale wenye kuwa askari, ukiangalia askari wenye kuwa kwenye serikali, kikosi cha Uganda kenye kuwa kwenye serikali ya Kongo na kikosi kenye kuwa kwa waasi, kikosi kenye kuwa kwenye 23 hawa M23 ni wengi kuliko kile kikosi kenye kuwa kwenye serikali. Wale ndio wenye kusababisha hawa waasi wapate nguvu. Wale waskari wenye kuwa kwenye serikali, wale wanatakiwa waondolewe wale. Yaani plani yote wanapanga kabla hawajaenda kushambulia, waangalie sehemu kokote kwenye kwa kikosi cha Uganda, hawajawahi kuchukua hata mmoja hata mmoja, hawajawahi. Na walikataa kuchangana na hawa wananii wazalendo, walikataa, walikatakata kabisa, walikataa mpaka ilifikia muda fulani wakajitetea, lakini walikukubali waungane na wale wa Kenya, walikataa. Kwa nini walikataa? Nini mnaalikwa mwende msaidie?
Kusaidia nini? Mnaelekezwa na wale wenye nchi, bwana, twende hivi, twende hivi, twende hivi, lakini wenyewe hapana, wapo wenyewe wenyewe kama wenyewe, haiwezekani. Leo tumeona rais wa Urusi Putin ana kikosi alipewa kutoka Korea, lakini wale wapo chini ya kile kikosi cha Mrusi. Maelekezo yote na kila kitu wanafuata kwa Mrusi, utofauti na kikosi cha Uganda, wenyewe ndio wanapeleka ile commandment mule Mkongo. Wakishatoka kule porini wanakuja kukutana na kikosi cha Wakongo, wanawaambia tunatoka huku tumewashambulia sana. Wanakuja na vimagongo vyao, wanasema hivi tumewacha paka ule kilima kile kilima kule, uongo mtupu. Wakishapata plani tena wanarudi wanawaambia wale wa 23 wale wa M23. Na ndio maana vita iendi vita, sababu ni kukwamishwa na hiki kikosi cha Uganda. Kama Kagame alikataliwa kikosi kisiingie Kongo, huyu Uganda ni Kagame ni huyu. Yaani unakataa mchuzi, unakataa maharagi, lakini unasema mimi nakunywa tu mchuzi. Kweli inaingia akilini eh? Unakataa maharagi, unasema mimi nakunywa tu mchuzi wa maharagi, mimi maharagi siwezi kula, au mimi nakula tu maharagi mchuzi sijui silaki maharagi. Mzee, nikuulize, inaingia akilini?
Hapo
Hauwezi ukamtenganisha Museveni na Kagame, ni wamoja, hauwezi, na wajawahi kufarakana hata siku moja. Ule ni shangazi yake huyu, mtoto wa Uganda, huyu mtoto wa Museveni, mtoto yake huyu nini huyu, ule ni mama yake, wapo pamoja, hawajawahi kuvurugana. Amesomea Uganda, alikuja kusoma Kansas, akarudi akakabaki anachunga kikosi chake kile ambacho Kagame alimwachia. Alivyorudi Kansas, akarudi pale akapewa kikosi. Sasa hapo unasema una tofauti? Niambie utofauti wao ulianzia lini?
hakuna.
Museveni iko kule kama spy, kama ule mpelelezi kwenye serikali, na ndio mwenye kutoa taarifa kubwa. Tukiongea hivi watu wanaona kama ni vitu vya masiara. Anatoa taarifa, anapeleka kwa Uganda, anapeleka taarifa kwa Kagame, kila kitu ni Museveni. Wewe unafanyaje plani? Yaani wewe unataka kumpiga adui alafu unaenda kununua silaha kwa adui ule ule, silaha ile ile ndio impige? Haiwezekani, haiwezekani.
Kwa kufika karibu kwa mwisho wa kipindi chetu hiki, wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tunashukuru kwa wote ambao walituandikia kwa kipindi cha kwanza na hawa ambao wako wanasukuma kabisa barua zao ili tupate kuzisoma. Msamani ni kwamba mchambuzi wa siasa binafsi ni yeye anaruhusiwa kujibu kwa maulizo ambao wandugu wako wanauliza. Wacha kwanza tusome hata moja tu ili hawa wandugu waone ya kwamba tuko tunapita direct. Ulizo la kwanza ni ndugu Floribert Katembo anauliza hivi ya kwamba ninashukuru sana, niko na wafata nikiwa Uganda kwenye kambi, na sasa ni saa 6 za usiku tukiwafata tukiwa pamoja na wandugu wengine. Ulizo ni kwamba ni rais wetu anayoharibu Kongo, kwa sababu washauri wake hata kama hawamshauri, lakini binafsi angeona hali ya Kongo kwamba inaharibika kufatana na yale aliyopatana na hawa, iwe Kagame iwe Museveni. Na kosa kubwa Rais Felix Tshisekedi alifanya ni kukamata nchi ya Kongo kuingiza ku East Africa. Ni hapo mwanzo wa shida yetu. Sasa tunauliza ndugu mchambuzi wa siasa, unasema nini kuhusu Kongo ibaki mu East Africa Community au itoke? Ulizo la pili la huyo ndugu Floribert anaandika hapa, anasema sasa tunasikia uchambuzi wa siasa wako ni mzuri, sasa tutakuita kwa jina gani? Kwa nini unaficha jina lako? Unaweza jibu namna gani? Muda wetu kwendu na yoyoma kabisa.
Nijibu kwanza swali la kwanza. Swali la kwanza aliuliza ni Kongo kosa kubwa kuchukua nchi ya Kongo kuiweka kwenye East Africa. Ni kweli, na ni kweli hii ni kosa kubwa sana, sababu sisi hatujawahi, miaka nenda miaka rudi, hatujawahi kuwa kwenye East Africa. Nchi yetu ya Kongo ni kama vile Korea, iko independence, haihusiki, na ndio rais wetu wa kwanza alikuja kuichukua akaipeleka huko.
Hii ilikuwa ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo kosa hii inatupelekea tunashindwa kuwapiga hawa maadui, sababu hawa maadui hawa East Africa na ndo maadui wetu sisi. Hivyo ndo ilivyo. Sababu wale waasi kule, wale waasi sio wa M23 wa Kongomani. Maana ya rebellion ni watu wa nchi ile ile ndo wakajirebele wakaenda wakafanya uasi. Sasa hawa sio wa rebellion, hawa ni watu wenye wanatoka nchi ya nje. Hawawezi kusema hawa ni warebeli, hapana. Kile kikosi kilikuwa kule, watu wenye ambao tunapigana nao wanawatumia wale wa Kongo wadogo. Kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Rwanda na Tanzania kisiasa, sababu ilifikia mpaka muda fulani ni mama mwenyewe ilionekana kama alikuwa anamshambulia rais wa Kongo. Siwezi nikakumbuka vizuri, lakini ilikuwa ni kikao moja fulani. Hii ni kosa kubwa sana, lakini rais ni wale washauri wake waliomshauri kumwambia kama akienda ku East Africa itatusaidia. Matumaini ilikuwa East Africa wataungana, watasimamia, sababu kwenye East Africa ilikuwa ukichokoza nchi moja basi itakuwa kama vile NATO, hawa wengine wote watakushambulia. Sasa East Africa yeye anakuja kuungana ile nchi ambayo aliungana nayo na ndo wadui. Sasa swali, nani itawapiga hawa?
Yaani
Kagame yuko East Africa, Uganda yuko East Africa.
kwa upande
Ni kosa kubwa, ni kosa kubwa, ndio hii unatoa, ni kosa kubwa alifanya Kongo, ni kosa kubwa sana.
kwa upande wako Yaani kwa upande wako unaweza shauri Rais Félix Tshisekedi atoke ku East Africa Community?
Yes, of course, tujiondoe huko, tujiondoe huko, tujiondoe huko.
Ulizo la pili, Ulizo la pili, ndugu Floribert aliuliza kuhusu unaficha jina lako o kwa nini?
Ndio. Ni kwa sababu ya usalama,
Okay.
sababu machambuzi ambayo ninayatoa si ya kawaida, ni vitu vyenye ambavyo havitakiwi kuzungumziwa sana. Ni hata mwenyewe hakuna mtu ameshawahi kumshutumu Uganda, hayupo. Watu wote wanakimbia na watu wote wanakuwa wanaogopa, wanaogopa. Na Uganda hajawahi kumlaumu Kagame hata siku moja. Juzi juzi Kagame alimlaumu akasema wale wa M23 walikuwa wanatoka Uganda, sijui walikuwa wanahifadhiwa kule, wanatoka wanakwenda huko, na Uganda hakujibu chochote. Ila hii ni kucha yao wote wawili, huwe ni uongo, ni upuuzi tu. Yeye alitoa hii kauli baada ya Kongo kupanga mpango wa kwenda kuishambulia Rwanda, ndio akatoa kama kujitetea, sababu Kagame ni mtu mwenye anakuwa mwangalifu sana kujitoa. Inapokuja jambo kama lake yeye kushambuliwa, basi anakuwa kama vile mtu mwenye ambaye anaonewa, hataonewa yeye anakuwa wa kwanza kujitetea kwa wazungu, waone kabisa, unaona anatafuta kushambuliwa. Yani anatumia hiyo njia sana, hakuacha anazubaa kwenye vyombo vya habari, kwenye media, anapita moja kwa moja kwenye media, lakini sio ukweli, wote ni wamoja tu, ila kwa sababu mimi naficha jina langu ni kwa sababu kwa hali ya usalama, lakini naweza kafikia muda jina langu taweka.
Basi ndugu, tunaona tayari dakika 23 na kipindi chetu kilikuwa kikikusudia kuwa ni dakika 20. Kwa kuwa watu walianza ita sana na kuuliza kipindi kitapita muda gani, basi tutakomboa muda na kuna baki kipindi cha Yenga Msau Yoto Amsau ambao kitachukua dakika 20 vile vile, na badala kutakuwa nyimbo. Kwa hiyo ndugu, unaweza kuaga mkutano wetu, na tunajua kwamba kesho tena kwa muda wa jioni Kongo tutakuwa pamoja na mchambuzi wetu tukizungumzia habari za siasa. Unaweza aga mkutano wetu.
Nashukuru sana baba mwandishi wa habari, Mwenyezi Mungu akujalie, na tutakutana tena kwa kipindi cha kesho. Tutazungumzia sana kwenye kipindi cha siasa ya serikali yetu ya ndani ya Kongo. Asante.
Wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tunafika mwisho wa kipindi chetu na tunasema asante, si mwingine Biosa ndugu Masa Amisi Mwanuke, Radio Television Ngyoku.